No homo.
Hello, karibu kwenye channel hii Dongo Bz Tech na Loleza TV. Kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea baada ya kubonyeza subscribe. Channel hii inalenga kukumbushana na kujuzana maujuzi zaidi katika maisha. Alright, na leo nimekuandalia vitu vitano ambavyo vitakufanya uwe tajiri wa chuo. Maisha ya chuo sometimes ni mazuri na sometimes yanaboa, na yote yanatokana na ukosekanaji wa pesa. Lakini leo kupitia channel hii nakuja kukupa vitu tano ambavyo vitakusaidia wewe kuingiza kipato cha hali ya juu katika maisha ya chuo. Tukihesabu kutoka namba 5 kwenda namba 1, vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye uwapo chuoni ili kujiingizia kipato? Namba 5. Namba 5 ni kurekebisha kompyuta au laptop. Kompyuta ni kifaa kikuu kinachotumika na wanafunzi wengi vyuoni kwa ajili ya kurahisishia baadhi ya kazi mbalimbali, kufanya uingize kipato kikubwa uwapo chuoni. Na jinsi ya kurekebisha kompyuta hakuhitaji ufundi usomee darasani au vipi. Unaweza ukawa na rafiki, jamaa, ndugu au hata jirani ambaye ni fundi kompyuta akakuelekeza mambo makuu mawili tu ambayo yanaweza kukufanya ukajiingizia kipato chuoni. Nambari moja. Nambari moja, jinsi ya kurekebisha kompyuta ni jinsi ya kuinstall operating system au almaarufu kama Windows. Ukijifunza kuinstall operating system au Windows kwenye laptop au kompyuta itakusaidia wewe kuingiza kipato kikubwa sana, kwani wanafunzi wengi wana shida hiyo na hawajui namna ya kuinstall operating system kwenye kompyuta zao. Namba mbili, katika urekebishaji wa kompyuta unahitaji kitu cha pekee unatakiwa ujifunze ni namna ya kuupdate driver. Kompyuta nyingi baada ya kuweka Windows au baada ya kuweka software fulani zinashindwa kuingia kwa sababu driver zake zinakuwa hazija-updateiwa. Kwa hiyo ukijifunza namna ya kuupdate driver kwenye kompyuta itakurahisishia wewe kuingiza kipato. Kwa namna hipi? Wanafunzi wengi wana kompyuta, lakini kompyuta zao kuna baadhi ya vitu vinashindwa kuingia au wanashindwa kufanyia kazi kwa sababu ya driver zao hazija-updateiwa. Kwa hiyo ukijifunza wewe namna ya kuupdate itakurahisishia wewe kuingiza kipato. Na leo nitakutajia aina driver mbili ambazo ni shida shida kwenye kompyuta nyingi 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 nyingi. Kwa hiyo ukijifunza hizo mbili tu zinaweza zikakurahisishia wewe maisha yako ya chuo yakawa mepesi. Nazo ni kuna sound driver. Kompyuta nyingi baada ya kuweka Windows zinashindwa kutoa sauti kwa sababu sio kwamba haina speaker, speaker ipo, lakini driver yake inashindwa kuendana na Windows ambayo umeweka, inashindwa kusapoti. Kwa hiyo ukifunza namna ya kuupdate driver hiyo ya sound itakurahisishia wewe kuingiza kipato, na ni rahisi mno na haihitaji ufundi zaidi ili kuupdate hiyo driver. Namba mbili, jinsi ya kuupdate driver. Kuna driver ya namba mbili ambayo ni kuu na tatizo kubwa kwenye kompyuta nyingi na ni ina uhitaji mkubwa kwenye kompyuta za wanafunzi ni wireless driver. Ukijifunza namna ya kuupdate wireless driver itakurahisishia wewe kuingiza kipato, kwani wanafunzi wengi wanapenda kuconnect simu zao na laptop zao, wifi internet kwenda kwenye laptop zao, lakini kama hakuna wireless driver haijaupdateiwa wanashindwa kuaccess kupata hiyo connection. Kwa hiyo ukijifunza wewe namna kuupdate wireless driver itakurahisishia wewe kuingiza kipato, kwani mahitaji yake ni mengi mno na ni muhimu sana wireless driver kuupdateiwa kwenye laptop. Nambari nne. Nne, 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 nne. Namba nne ni kuchapa assignment. Kitu kingine ambacho kitaweza kukuingizia pesa kiurahisi ni kuchapa assignment za wanafunzi wenzio. Wanafunzi wengi ni wazembe na wengi ni malezi katika uchapaji wa assignment zao. Hivyo ukijifunza wewe namna ya kuchapa kwa spidi katika kompyuta yako au kompyuta, itakurahisishia wewe kuingiza pesa nyingi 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 za wanafunzi wenzio ambao wao wanashindwa kutype assignment zao. Jaribu kufikiri ni wanafunzi wangapi ambao umewashuhudia ambao wanaenda kuomba msaada stationery kwa ajili ya kuandikia assignment zao, na kwa nini sio wewe ukachukua hiyo nafasi ukajiingizia kipato? Nambari tatu, kufundisha tuition. Inaaminika kuwa wanafunzi karibia wote wa vyuoni wamepitia masomo ya sekondari, hivyo ni nafasi kwako kuchagua masomo yale ambayo ulikuwa unayapenda na unafanya vizuri ukiwepo sekondari, na leo hii unawafundisha watoto wa sekondari masomo hayo kama tuition. Hiyo itakurahisishia wewe kuingiza kipato baada ya wazazi au wanafunzi kulipia ada ya tuition yako ambayo unaitoa. Nambari mbili, fanya biashara ndogo ndogo. Vyuo ni sehemu ambapo kuna bahati ya mkusanyiko wa watu aina mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujumla wao unaweza ukafanya biashara na ikatoka. Kitu muhimu ni kuangalia, je, chuoni kwako kuna mahitaji gani? Fanya biashara ndogo ndogo ambazo zitakurahisishia Kuingiza kipato kwenye mazingira ya chuo ambayo uliopo. Na leo nitakutajia biashara pendekezo ambazo unaweza ukazifanya kwenye chuo chochote na ukapata wateja, mtaji mdogo, lakini faida yake ni kubwa. Biashara namba 1, fanya biashara ya mavazi. Wanafunzi wengi wanapenda kupendeza. Anzisha biashara ya mavazi ambayo unaona wewe katika chuo chako ina mahitaji mengi. Hiyo itakurahisishia wewe kuingiza kipato uwapo chuoni. Uza material za shule. Uza vitini na vitabu mbalimbali vya kujifunzia kwa wanafunzi wote, na hiyo itakurahisishia wewe kuingiza kipato kikubwa kwa wanafunzi wengi. Biashara namba 3, miliki digital camera. Wanafunzi wengi wanapenda kupiga picha na kuhifadhi kumbukumbu zao kwa njia ya video. Hivyo kumiliki kamera kutakurahisishia wewe kuingiza kipato, kwani utaalikwa sehemu nyingi ukashuti birthday zao, event mbalimbali, hivyo itakurahisishia wewe kuingiza kipato kikubwa uwapo chuoni. Na top 5 yetu leo inaenda kwenye nambari 1. Nambari 1 inafunga kuwa miliki printer. Wanafunzi wengi wanahitaji kuprinti kazi zao mbalimbali, hivyo ukiwa na printer itakurahisishia wewe kuingiza pesa nyingi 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 kwa kuprinti, kutoa photocopy baadhi ya kazi ya wanafunzi wenzio. Hiyo itakurahisishia wewe kwanza kutunza pesa zako, kwani utakuwa unatoa pesa kwa ajili ya kwenda kuprinti. Namba mbili, itakurahisishia wewe kuingiza kipato, kwani utakuwa una print kazi za wanafunzi wenzio. Mpaka hapa tuna la ziada katika maujuzi yetu ya leo. Turudie listi ya haraka haraka. Namba 5 ilikuwa ni kulipia kompyuta. Namba 4 ilikuwa ni kuchapa assignments. Namba 3 ilikuwa ni kufundisha tuition masomo ya sekondari, na namba 2 ilikuwa ni kufanya biashara, na namba 1 ni kumiliki printer. Kama umependa usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Pia usisahau kufuatilia tena channel hii, kwani tutaleta mfululizo wa vipindi mbalimbali na triki mbalimbali, maujuzi mbalimbali katika maisha mpaka kieleweke. Saluti.